Kwenye eneo gani?
Kwangu binafsi nasema Simba haikukwama. Ninachoamini kuna muda mwingine football inaamuliwa na bahati. Mimi naamini kwamba Al Ahly bahati ilikuwa upande wao. Vijana walicheza vizuri, lakini mwisho wa siku ndio matokeo ya mpira.
Kwenye mazingira ambayo mmepoteza mchezo marudiano, pengine kuna kipi ambacho wachezaji wanahitaji kukiongeza zaidi ya hiki ambacho leo wamekionyesha?
Mimi naamini wazidi kwenda kupambana zaidi, kwenda kuongeza spirit. Mimi naamini kwa football chochote kinawezekana, kwa sababu si wageni wa Misri, ni watu ambao tunacheza mara kwa mara Misri, japokuwa hatujawahi kupata matokeo, lakini wanajua wanapokwenda Misri lazima wapate matokeo. Mimi naamini vijana wanakwenda kupambana. Kikubwa tuendelee kuwapa support, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini chochote kinaweza kutokea.
Kisugu, imeonekana Simba bado tatizo ugonjwa ni ule ule, kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Je, inahitajika kwenye klabu ya Simba kuongeza nafasi ya kushambuliaji?
Ni jambo la mwalimu, ni jambo la kitaaluma. Mimi nafikiri kwamba mwalimu ameona namna ambavyo tumekosa kupata magoli, sio? Kwa hiyo mwalimu nafikiri atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, atakwenda atakifanyia kazi.
Kisha interview madirisha umegeuza.
Leo nyewe kuanza mtani wenu kufuata kesho, kuna namna iliwapa pressure kuona aina gani ya matokeo ambayo leo mngeweza kuyapata?
Haikutupa pressure kwa sababu hatukuwa tufikirii mechi ya mtu, tulikuwa tunafikiria mechi yetu. Kwa hiyo kusema kwamba labda kwa sababu kuna mechi imeanza, si kuna mechi hivi, si kwetu haina. Kikubwa tunaangalia mechi yetu, mechi yetu tumeshapoteza nyumbani, tunaamua kujipanga kwa mechi ya ugenini.
Mechi ambayo mlihitaji magoli na kocha anaamua kuanza na washambuliaji wenu maarufu kwa maana wakubwa nje. Kipi kilikija kichwani kama mwanasoka ambaye ulikuwa unatamani?
Mimi naamini ni jambo la kitaaluma. Mwalimu ndio alokaa kiwanja cha mazoezi na wachezaji. Mwalimu ndio mtu ambaye ameandaa mfumo kuja kucheza. Mwalimu na technical bench kuna watu wanaitwa analysis. Maana yake wanaangalia vizuri Al Ahly wakoje, wanakwenda kumshauri mwalimu, wanakwenda kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, mwisho wa siku wanarudi katika mechi. Kwa hiyo hatuwezi kuleta complaint ya kusema kwa nini fulani ya kwanza, kwa nini mwalimu wa kwanza na fuata. Ni jambo la kitaaluma, si bado tunawasupport mwalimu wetu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana huko mbele.
Kisugu, imekuwa ni mkipata matokeo katika uwanja wenu wa nyumbani kwa miaka 4 mfululizo katika hatua hii ya robo fainali. Leo hii mmepoteza mchezo. Hii inaweza kuleta taswira kwamba mnaendelea na mtindo ule ule wa kuishia hatua ya robo fainali.
Football inabadilika na wakati unabadilika. Huwezi zama zile zilizopita ukazungumzia zama hizi. Wote mtu alipocheza vizuri anapata na nini? Anapata matokeo. Kwa hiyo wao wamecheza vizuri, bahati imebeba, amepata matokeo. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini uwanja wa nyumbani mnapoteza. Sisi si football. Juzi tumemfunga mtu goli 6 katika uwanja, sio? Ni uwanja huu. Leo imetokea bahati mbaya, sisi si football.
Matumaini tuwagawe kwa asilimia ngapi sasa baada?
Asilimia kubwa tu, kwa sababu huu ni mpira wa mchezo wa miguu. Chochote kinaweza kutokea. Kokote wachezaji wanaweza kwenda kupambana. Na kokote ukicheza vizuri unaweza kupata nini? Matokeo. Kikubwa wana Simba hatuhitajiki kukata tamaa, kuendelea kusupport wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Mimi bado nina imani kwamba wachezaji wakaenda kutoa jasho na damu kwenda kupambana kwenye football, chochote kinawezekana.
Unamwambia mtani kesho?
Kwa wanaosema hii imeisha, unaweza kuwaambia nini?
Kikubwa niwaambie tuendelee tu kwenye dua na sala. Chochote kinawezekana.
Kisugu, historia inahukumu katika viwanja vya ugenini.
Haijaisha.
Mawazo nimejibu awali, kwa football inabadilika sasa hivi. Tuna mwalimu mkubwa Benchika, ni mwalimu ambaye ana plani ya kucheza kokote. Tumecheza ugenini, mimi nafikiri Wydad tulipoteza kwa dakika za mwisho, lakini mtu mmoja alienjoy. African Football League tumecheza na Al Ahly hapa 2-2, wao walifungwa, tulipata suluhu ya 1-1. This is football. Kama kweli tuliweza uwezo wa kuweza kupata goli 1-1 kwenye African Football League, kwa nini tusiweze kupata matokeo? Hatuhitaji kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana. Hii ni hatua ngumu, hii ni hatua kubwa. Leo unapozungumzia Al Ahly, unakwenda kuzungumzia klabu giant katika bara la nini? La Afrika. Unakwenda kuzungumzia klabu ambayo kwa mara 11 mfululizo ni mabingwa wa Champion nini? Champion League. Lakini niwaambie wana Simba, hii ni vita ambayo tunahitajika kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana, kusimama kwenye dua na sala, na mimi inshallah vijana tutakwenda kupambana, matokeo tunaweza tukapata.
Kisugu, inaelezwa kwamba uwekezaji katika soka
No comment.
Unamwambia mtani kesho?
Wameshinda lakini hawana furaha.
No comment.
Wameshinda lakini hawana furaha.
Unamwambia mtani kesho?
Hatuwezi kuzungumzia habari za mtani, tunazungumzia Simba tumepoteza mchezo wetu.
Kuna namna ugumu ambao leo umekutana nao umekushangaza, ina maana haukutegemea kiwanjani.
No. Hatukuwa mechi haikuwa ngumu, nimesema mchezo umeamuliwa na bahati. Wana Simba wameona namna ambavyo performance ya timu ilivyofanyaje, ilivyocheza. First half tumecheza vizuri, second half tumecheza nini? Vizuri. This is football. Tumefanya mistake, wamepata goli, game imefanyaje? Imekwisha. Ndio mpira.
Ongea kimoja na wachezaji baada ya kupoteza huu mchezo na bado ukiwa na imani nao.
Kwanza ni wapongeze, wamefanya kazi nzuri, wamepambana jasho na damu, ni hao wapate matokeo.
Football imekwenda kuamua, tumepoteza. Lakini kikubwa ni waombe wachezaji, sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kwenda kuongeza jitihada, ni wakati wa kwenda kuongeza mapambano ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Mimi bado naamini wachezaji wetu wana uwezo mkubwa wa kwenda kuamua, kwenda kujitoa, tunaweza kupata matokeo. Kikubwa niwaambie tu wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba, ni kweli tumeumia kwa kupoteza nyumbani, lakini bado tuna imani na wao. Tunaamini dakika 90 katika Benjamin Mkapa zimekwisha, bado dakika 90 Misri. Mimi na imani wanakwenda kupambana.
Kisugu, imeonekana leo wachezaji